Pride.
Kwa majina anaitwa Ustadhi Goha, ni kiongozi wa dini katika kitongoji chetu cha Kunduchi Pwani hapa. Sisi kwetu ni hapa. Wahifadhi wa kwanza wa haya magofu ni wazee wetu ambao wao ndo waasisi kabla ya kuzaliwa sisi sote hapa tulitangulia. Wao walihifadhi wakayatunza na mpaka leo serikali yakawa wanayasimamia. Hilo halina tatizo lolote. Wahifadhi wa kwanza wazee ambao kwa muda huu wamelala hapo hapo tumewazika. Na hii ni eneo la imani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo changamoto zilizokuwa hapa hatuna haja ya kuzunguka sehemu mbali sana. Ukishakuwa kiongozi aidha wa serikali au wa dini, kitu kikubwa ni kuishi na watu vizuri katika lile eneo husika. Nafikiri mkuu wa wilaya wewe na majirani na nini na nini. Kwa cha msingi chokuwepo kwamba changamoto ziko hapa. Hii ni sehemu ya imani ambayo inawagusa watu katika imani yao. Mama huyu toka ameanza kuhifadhi hapa, kulikuwa na mabadiliko ya kutokuwa na maelewano na wanakijiji kwa ajili ya zile taratibu ambazo yeye amezipanga. Umeona? Kwa mfano ilikuwa kila tukija kuzika tunakutana changamoto, hamtakiwi kuzika. Hatutakiwi kuzika vipi wakati waasisi wazee wetu ndio hapa, hatuna sehemu nyingine? Haiwezekani. Tukaona kuna mabadiliko. Mbona hawa magofu ndio wamehifadhi wazee wetu mpaka leo hii yanatumika? Tukasema basi tunaenda sambamba. Tukawekewa mpaka vibao, watu wanazo picha kwenye simu. Marufuku kuzika, marufuku kuzika. Yeye mama mwenyewe anajua kama itakuwa ni uongo atasema. Lakini kama haitoshi wanakuja watu, inawezekana katika utalii, lakini utalii ambao wakuja mtu kuja kupiga kwaya kwenye makaburi sio utalii, inagusa imani za watu. Tunapata kazi ngumu ya kutuliza amani kwamba watu jamani, tafadhalini tutulieni, kwa sababu serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, hatuna sababu ya kufanya fujo. Kwa hiyo tunatuliza amani mpaka leo unavyoona tunalalamika, na mpaka inafika mahala tunaonekana kama wengine tumezungushiwa bahasha nyuma ya mgongo kwa sababu ya kutuliza ile amani. Lakini kama haitoshi, hamna tukio kubwa ambalo lilofanyika kama siku moja tumechimba kaburi, tunakuja kuzika. Tunatoka pale tunarudi nyumbani kuja kuandaa mwili wa marehemu, mama katoa amri kaburi ifukiwe. Alafu yeye akaondoka. Imagine kama tungemkuta hapa kwa mfano. Kwa hiyo ili tuende sambamba, kwa ufupi, wana kijiji wengi hapa kuanzia wazee na vijana, uongozi aliokuwa nao mama huyu haihitajiki kuwa katika uongozi kama hivyo. Yaani haihitajiki kuwa hapa kabisa. Kwa sababu sisi tunaheshimu serikali, tunaendana sambamba na serikali. Kama tutawaachia watu kwamba wafanye vyote, leo hapa watu wanalala, wanaamka hapa, haiwezekani jambo hilo. Kwa hiyo mama yetu pamoja na story aliyoitoa, lakini jambo lilokuwa ambalo linawaumiza watu, tunazika na mpaka leo ukija na mapanga na majembe, lakini unauliza unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Wakati mwingine mpaka ifike mahala tuagize watu wengi waje, ndio watu wanaruhusiwa kwenda kuchimba kaburi. Hakuna utaratibu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kila mtu anazikwa kwao, na tumeona hata kwa viongozi wa serikali wengi, mtu anakufa hapa anapelekwa kwao. Sisi kwetu ni hapa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, kwa uchache niishie hapa, niseme kwamba kuja kwako tumefurahi sana, na leo utoe solution ya hili. Watu wanaishi katika kutegemeana, mkuu wa wilaya, hawaishi kama maadui. Sisi wenyeji, wao kwa hapa ni wageni, tunafanyaje?
Juma Kitwana ni mkazi wa hapa Kunduchi Pwani, nimezaliwa hapa Kunduchi Pwani. Hapa kazi yetu kubwa tuliokuwa nayo kuhusu eneo letu hili la asili, ili eneo ni la muda mwingi. Kwanza mkuu wa wilaya ufahamu na ujio wako uliokuwa nao, ama na yeye mama huyo mkuu wa kituo aliyopo hapa afahamu hayo magofu ni magofu hayo, makaburi yote hayo familia zao zipo, vizazi vyao vipo.
Kuna historia kubwa katika Afrika Mashariki ya Uswahili na lugha ya Kiswahili katika eneo hili, ambako katika Afrika Mashariki hakuna sehemu nyingine kama hii. Baada ya watafiti kufanya tafiti zao wa kutoka nchi mbalimbali na wale wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, eneo hili likaonekana lihifadhiwe kuanzia mwaka 1937, ambapo sheria ya kikoloni ilitumika kuhifadhi magofu yote ya pwani pwani ya Afrika Mashariki, Tanganyika na Zanzibar, kwa sababu wote tulikuwa chini ya Utawala wa kikoloni wa Mwingereza. Lakini baada ya uhuru mwaka 1964, Mwalimu Nyerere akiwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliamua pamoja na bunge kurekebisha ile sheria, ikatengenezwa sheria ya mambo ya kale ya mwaka 64, sheria namba 10, ambako baadaye ikaendelea kubadilishwa. Lakini mwaka 68 eneo hili ndio kwa mara ya kwanza hii ofisi ndogo ilijengwa pamoja na maeneo yote ya pwani kama Kilwa, Bagamoyo, Kaole Ruins, Mafia kule Tongoni, wakajenga ofisi kama hizi na kuwaweka wafanyakazi, ambako kwa wakati ule wataalamu malikale walikuwa hawajasomea, walikuwa ni wale wa asili ambao ni wananchi wenyewe kwa huku Kunduchi walihifadhi na maeneo mengine wananchi walihifadhi. Lakini sasa kukatokea changamoto zingine kwa huku Kunduchi kwamba ni uzembe tu au ulegevu ulitokea kwamba watu wengine wakataka kutumia maeneo haya tofauti na sheria na taratibu za kiuhifadhi, kwa sababu tunachohifadhi ni urithi wa utamaduni wa nchi yetu, lakini sisi Kunduchi tuna historia na utamaduni ambao kwa sasa tuseme kwamba tunaposema lugha ya Kiswahili, Kunduchi kwenye magofu kuna maandishi yenye Kiarabu na Kiswahili cha kale, mheshimiwa, kinaitwa Chambalazi, ambacho wale wahamiaji wa kwanza wenye asili ya mataifa zaidi ya matano, wakiwepo wa Omani, wa Iraki, wa Irani, wa India, wa Pakistani, na wote tunawapata kwenye yale maandishi tunasoma, tunapata na majina yao. Sehemu kubwa ni wafalme na wafalme ambao ni wasultani, masharifu na wengine ni watu maalum, kwa sababu pia kuna wanawake wachache ambao kihistoria na ilivyotafitiwa kwamba na kutoka kwenye historia ya kutoka kwa wazee kwamba kuna makaburi waliozikwa wanawake wakiwa hai wakati huo, ambako wale walioshika dini hawako katika hiyo historia, lakini wale wengine walikuwepo. Sasa kwa kifupi, eneo limeendelea kuhifadhiwa ingawa kuna changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo tunahifadhi eneo kwa sababu ya historia yake, ambayo historia unaipata kwenye magofu, lakini pia historia ukichimba chini unapata hadi fedha za Kilwa, dola la Kilwa. Katika Afrika karne ile ya 12 dola kuu zilikuwa mbili, Kilwa na Misri. Kwa hiyo Kunduchi ni eneo mojawapo ambako watu wa Kilwa walikuwa wanakuja kufanya biashara, na pia tuna kaburi linaloaminika kwamba ni la sultani mwenye asili ya Kilwa, lakini pia ana asili ya Pakistani. Pale kuna maandishi kwa wale ambao wanajua kusoma Kiarabu, ingawa watakwamakwama kwenye kile chambarazi Kiswahili cha kale ambacho Sheikh Kasim katika karne ya kwanza alikitumia kueneza Uislamu katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunahifadhi ili eneo pamoja na mazingira, lakini kikubwa ni historia ya nchi imelala hapo na Afrika Mashariki. Tunavyosema Kiswahili, tunavyosema Uswahili, hapo vielelezo vyake vimelala. Wazungu wanasema the highest peak of Swahili civilization in East Africa. Naomba kuishia hapo, mkuu wa wilaya.
Pia ndugu zangu, tuichukue hiyo kama changamoto, tuchukue hiyo kama mtazamo chanya pia wa kutafuta na maeneo mengine ya kuwahifadhi marehemu wetu, wakati huo tukiendelea kulishughulikia hili. Na kwa kuhitimisha tu niseme kwamba kumaliza kwake hili si kwa muhifadhi huyu, si kwa DC tu peke yake, lazima tuwahusishe na viongozi wetu wenye mamlaka zaidi ya usimamizi wa hizi, na sisi tutawaambia kwa hoja hizi, na ndio maana tuna sekretarieti iko hapa. Kwa hoja hizi wananchi wanasema 1 2 3, hivi mnasemaje? Hivi taratibu zikoje? Alafu tutakuja tena hapa tuzungumze. Kwa hiyo niombe wakati tunashughulikia kwa uharaka wake, na tunaposema uharaka maana yake kweli ni uharaka. Ndio maana tumesikia jana wenzetu wamekuja, leo tumekuja. Kwa hiyo wiki hii tutawasiliana na wenzetu wa idara ya maliakali tuweze kushauriana, tuone tunafanyaje kuhusu hili, na mrejesho tutawapa. Sasa tutakapokuja wenzetu watakapotushauri kama serikali wenye mamlaka ya uhifadhi wa maeneo haya ya malikale, tukubaliane na yote, majibu yote watakayotuletea. Wakituletea jamani, hapa kuzika hapana, mbadala wake utakuwa ni huu, itabidi tukubaliane. Watakaposema haya sasa tutazika hapa kwa utaratibu huu, itabidi tukubaliane, na tutakuwa tunashauriana na sisi wote, kwa sababu malikale hii ni ya wananchi na wananchi ndio hawa. Kwa hiyo ni majadiliano zaidi ambayo tutaenda kuyafanya. Kunduchi oye!
Mali kale oe. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana na serikali hii ya Mama Samia, pawepo na utulivu, pawepo na amani, na mjue kwamba hili jambo sasa limetoka kwenye ngazi hii ya mhifadhi wetu wa hapa, ipo ngazi ya DC na tunaipeleka na kwenye mamlaka nyingine. Kwa hiyo muwe na amani kabisa kwamba hili jambo linaenda kutulizwa na sasa hivi tunaenda kutafuta suluhu ya kudumu.
Hii ndio cha Pride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.